Utamaduni, Sanaa na Michezo, Halmashauri ya Wilaya ya Mafia, ama wengi wananifahamu kama afisa utamaduni. Kwa wadhifa nilionao pia ni meneja wa timu ya UMISETA wilaya ya Mafia. Wale ambao tunaendaga kule mkoani atakuwa wananifahamu vizuri. Na kwa hiki nilichokiona leo hii, naamini nina vipaji vingi vya kuondoka navyo. Asante. Nina vipaji vingi sana vya kuondoka navyo mwaka huu kwenda navyo Kibaha, lakini hatimaye kwenda navyo mkoani Iringa ambako mashindano ya UMISETA taifa yatafanyika. Mwaka jana, mwaka juzi na mwaka uliopita tulikuwa Tabora kwa miaka 3, lakini mwaka huu tunakwenda mkoani Iringa. Lakini wakati natoa maelekezo ya maandalizi, niliwaagiza walimu wasisahau swala la sanaa ya muziki, washindanishe pia. Lakini kwenye fainali hizi za leo sikuona kipengele hicho, lakini naamini maandalizi yanaendelea, si ndio? Ndio. Kwa hiyo wale ambao wana vipaji vya kuimba waendelee kufanya mazoezi, kwa sababu miongoni mwa michezo ambayo huwa tunakwenda nayo mkoani na hatimaye taifa ni pamoja na sanaa za uimbaji. Nimeona vipaji vipo vingi hapa, kwa hiyo tuendelee kufanya mazoezi, baadaye tutaanza kushindanisha pia ili tuweze kupata wawakilishi bora watakaotuwakilisha ngazi ya wilaya kule mkoani, lakini tuende mpaka ngazi ya taifa kama ambavyo tulifanya mwaka juzi kwa kuwakilishwa na Felista. Naamini yupo hapa. Asante sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nirudishe kwa mkuu wa shule. Asante.
Shukuru afisa utamaduni kwa NMB kidogo.
Michezo safi. Hongereni kwa kazi nzuri ambayo umeifanya mahali hapa, na sisi kama benki NMB tuna machache ya kuongea, na tunayoongea hapa sisi ni masuala tu ya kibiashara, na vile vile tutakuwa tunawashika mkono kwa hali na mali ambazo mkuu wenu atakuwa anawasilisha. Sisi kama benki tutakuwa tuna wasapoti kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa ya machache, mgeni rasmi, sisi kama benki mahali hapa mkuu tuliongea naye na tumeshampa sapoti, lakini vile vile tunaendelea kumpa sapoti kwa kile chochote ambacho atakuwa anahitaji. Benki tutakuwa bega kwa bega kwa kuhakikisha kwamba michezo inaendelea kusonga mbele. Lakini kuna jambo moja tu ambalo mimi nataka niongee kwa wanafunzi kuhusiana na biashara. Biashara hiyo ni ufunguaji wa akaunti, na akaunti hizo ambazo tunazifungua tunatarajia kwa wanafunzi ambao kwa form almost form 3, form 4, A level, kwamba wale ambao wameshapata vitambulisho vyao vya mpiga kura tutawafungulia akaunti bure. Ishu kubwa uwe na kitambulisho, lakini kikubwa zaidi tutahitaji kupata idadi kamili ili tuweze kupata approval kutoka makao makuu kwa ajili ya kuja kuwafungulia akaunti. Ninawakaribisha sana sana sana, karibuni.
Basi nikushukuru mwakilishi kutoka NMB. Nichukue nafasi hii kumkaribisha afisa tarafa, mwisho atatukaribishia mgeni wetu rasmi na then tutaenda kugawa zawadi.
Kitomondo oye! Mbona kama mjashiba? Mmekula? Mambo, michezo, michezo. Ndugu mgeni rasmi na viongozi mliopo hapa, wanafunzi na wananchi wote kwa ujumla, sisi tunayo furaha kuja kuungana nanyi katika tamasha hili. Mpo poa? Form 5 na form 6 nilikuja hapa, niliahidi taletea jezi. Ahadi yangu bado iko pale pale, kabla mfungo wa Ramadhani haujaisha tutaleta jezi hapa. Zitakuwa jezi za shule. Lakini pia tutatafuta na mpira tutawapa. Jana nilikuwa napita pita kwa sehemu, sikujua kama wale ni wanafunzi wa kidato cha tano. Form 2 mmechezewa jana.
Nimepita huko sehemu nasikia majina mawili watu kule wanataja Chuji, Kipanya. Mmelogwa majina. Lakini tumeona mna kipaji sana. Sema tu mlikuwa mfiki mbele. Mna kipaji, endeleeni hivyo hivyo. Na sisi tutaendelea kukazia pale kama hivyo tunavyoahidi. Nisiwe msemaji sana, nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha mgeni rasmi aweze kuwasalimia, lakini pia kuendelea na zoezi ambalo litafuata. Jina langu naitwa Taifa Konstantino, afisa tarafa, tarafa ya Kusini. Asante. Karibu.